Ndugu yangu ndo unaniambia nikupe 5,000? Acha masiara bana. Mimi naomba hela yangu mwanangu. Ah. Sio, samahani, naomba nikuulize mwanangu.
Washamba kama hawa ndo wakuache hapo.
Mambo na mawasiliano naye sasa, kwa bahati mbaya simu imekata chaji, lakini alikuwa ananielekeza akaniambia kwamba ni mtaa wa huku Mbezi, saidie kama unapajua, wanamuita Ahmed.
Wewe unavyojua kwa saizi hapo kwa wapi?
Mbezi.
Sikia mtoto. Hili jiji Dar es Salaam, jiji la lawama. Muda wa lawama ndio huu ushakaribia. Sawa mdogo wangu? Cha kufanya hapa kukuelekeza tu buku, kukupeleka shilingi 2,000, chagua mwenyewe.
Kama unapajua nielekeze hata kwa 1,000 nipeleke ndugu yangu.
Ndugu wangu, kama unataka kufanikiwa kufika kwa ndugu zako sawa, kama hutaki basi haina shida, kwa sababu na mambo yangu nafuatilia sasa hivi.
Okay, basi twende unipeleke.
Hela kwanza.
Ah, mbona hivyo? Hela jamaa tukishafika tu atakupa hela.
Mimi sio bodaboda. Share mpaka hapa. Kikubwa ni hela kwanza, mambo mengine yafuate. Sawa. Mdogo wangu hapo umecheza kama pele. Sawa.
Change basi.
Ah, janja. Kwa tuko dukani hapa. Kwa sababu hapo wenyewe ushamchelewesha, kuna sema dukani nikachukua hela ndefu kushinda hata shilingi 5,000. Shale. Subiria kwanza hela haijakaa na tuondoke. Sema nini? Sawa. Hiyo sehemu ambayo nataka kufika sio mbali na hapo. Ni pale. Sawa?
Ndio hapo?
Ah.
Hapo ndugu yangu ndo unaniambia nikupe 5,000? Acha masiara bana.
Sasa wewe ningekuacha tu sasa, ningekuacha kwa muda huu ungepotea. Sawa. Nimekufanyia msaada tu.
Oh, hata kama ndo hapo nikupe 5,000.
Sasa wewe unataka kwenda au hutaki kwenda?
Oh, mimi ni gei hela yangu bana. Acha masiara bana. Kama ni hapo mimi siwezi kukubali, nipe hela yangu.
Ndugu wangu.
Hata kama ndo ugeni sasa ndo 5,000 kunionyesha hapo.
Oa, sikia sawa.
Ah, nipe hela yangu.
Simu ndefu sitaki.
Ah, naomba hela yangu.
Ah, tulia kwanza nikwambie kitu.
Ah, nipe hela yangu bana.
Sawa.
Mimi sitaki mambo mengi.
Ushapajua tayari useme. Tulia. Ndugu wangu wewe.
Oh, mimi naomba hela yangu mwanangu. Ah ah.
Ndugu wangu. Nishakupa msaada kwa tulia. Sawa. Nishakuelekeza nyumba yako nenda hapo. Sawa. Hii shilingi 5,000 yako isikufanye kupeleka hospitali. Wewe.
Ah, ndugu yangu.
Niambie.
Kama kawaida. Vipi mambo?
Ah, umeniweza ndugu yangu. Ah, umeniweza ndugu yangu.
Umekuweza vipi yani? Vipi lakini hujapotea?
Sijapotea wapi mwanangu, nimekutana na mchizi huko kanichapa 5,000 rafiki yangu.
Masiala bana. Muda ule wakati nakupigia simu bahati mbaya ndugu yangu simu ilizima.
Ah, chini. Ah.
Umeona? Sasa nikasema lakini kwa kuwa ulikuwa ushaniambia umeshafika pale karibu, nikajua tu pale mimi huwezi kupotea, utafika.
Sasa njia zimenichanganya pale, zipo njia mbili, sasa nilishindwa niipite ipi. Sasa mimi wakati nimekuja na hiyo kumbe nilipatia, nikashindwa kujua nyumba ni ipi. Sasa nimekutana na mchizi mwanangu hapo.
Ah, lakini si nimekuelekeza nikakwambia tu nyumba ukifika pale utaiona nyumba ya mbele ya blue.
Bwana ananiambia sie niko Mikocheni.
Au ndo mpaka ugeni ushaiona.
Oya, nipe kwanza maji ya kunywa hapo.
Aisee, kweli. Kweli nimeamini hapa Dar es Salaam mjini lawama. Yaani mwanangu akupigwa 5,000 na kashafika nyumbani.